Sasa hivi tuko na daktari anaitwa Hasitu Chakachaka. Yeye ni daktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, ambapo tunazungumza mtindo sahihi wa kujihadhari na maambukizi mapya ya Mpox. Ndio? Daktari, hongera sana na majukumu.
Asante. Nashukuru.
Karibu sana EastAfricaRadio.
Asante. Hongereni na nyie kwa kazi.
Shukran sana, shukran sana. Tumekuita hapa kwa lengo moja tu, kwa sababu hii hali bwana mtaani kama unavyoisikia, watu wakipanda kwenye daladala wanakuwa na hofu pia, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vinavyosemekana juu ya hili hapa gonjwa la Mpox. Tukataka tuzungumze mtindo sahihi wa huyu mwananchi wa kawaida huyu ambaye ana mishemishe za kawaida huyu, anawezaje kujihadhari na maambukizi haya mapya ya Mpox? Karibu.
Okay. Asante. Kwa mtu wa mtaani, umeona. Kozi kwenye njia za kujikinga hapo, itabidi niwaambie kwanza jinsi ambavyo inaambukizwa, jinsi ambavyo inaenezwa. Then hapo tutageuza sasa kila moja moja. Mojawapo ya njia za kueneza au mtu anaweza akapateje Mpox, tunasema kwamba ni kugusana na mtu ambaye tayari ana Mpox. Sasa njia za kugusana zipo nyingi. Mojawapo ambayo ilionekana ni ina pointi nyingi sana, hata hivi recently ilionekana ina mchango mkubwa sana kati ya wagonjwa waliogundulika. Nikichukulia reference Congo, unaona, ilionekana njia ya kujamiiana ilikuwa na, yani kati ya wagonjwa 100, wagonjwa 86 walionekana kwamba wamepata kwa sababu ya kujamiiana. Kwa hiyo ilikuwa kama asilimia 86. Unaona? Kwa hiyo mojawapo ili mtu ajikinge, maana yake ni kuepuka kujamiiana na mtu ambaye ana dalili za ugonjwa huo. Sawa.
Na dalili zenyewe ni zipi?
Dalili, kuna dalili ambazo sio za moja kwa moja. Cha kwanza, ukishapata maambukizi, yani ukishapata hivyo virusi, kuna zile siku za mwanzo unaweza ukapata homa, joto likapanda kidogo, ukajisikia vibaya, misuli inaweza ikawa inauma, ukapata kichwa kikauma. Zile dalili ambazo mara nyingi watu wakipata anaweza akasema na UTI, si na malaria, zile zile.
Labda homa.
Baada ya hapo siku mbili tatu mbele ndio mtu anaweza akapata vipele sasa. Vinaanza vipele. Kwa hiyo inaweza ikaanza kipele, baadaye kikatengeneza kama malengelenge, alafu mwishoni kinatokea kabisa ni kidonda. Na inaweza ikatokea sehemu yoyote ya mwili. Unaona? Sehemu yoyote ya mwili. Kuna hapo ambao inatokea usoni. Kama ikianza usoni inaweza ikatapakaa mwili mzima. Vina mikononi, kama mmeshaona picha, mikononi na zinatokea pande zote.
Ndio.
Hata upande huu unakuta kuna vidonda. Lakini pia sehemu za siri. Unaona? Wapo watu ambao yeye sehemu yake tu ni sehemu ya siri tu ndo anaonyesha dalili. Sehemu zingine zote anakuwa hana. Lakini pia inaweza ikatokea mpaka mdomoni. Mdomoni mtu anaweza akapata vidonda. Na sehemu za sehemu ya haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo inaweza kampelekea pia mtu kusikia maumivu kipindi anaenda haja kubwa, au akawa anatoka na damdamu kidogo. Ambao baadaye pia kama mtu anapata maumivu akienda haja kubwa afu si atakuwa anaogopa maana yake, si ndio? Atakaa na choo muda mrefu, kitakachokuja kumletea baadaye atashindwa kabisa kupata choo kwa sababu kikaa muda mrefu kinakuwa kama kinagandiana, kwa hiyo kinaziba kabisa njia. Kwa hiyo itakuwa ni hiyo ni effect ambayo sio ya moja kwa moja. Ni kwa sababu ya dalili.
Okay.
Kwa sasa kipindi ambacho mtu tayari ana hivyo vipele ndio kipindi ambacho anaweza kuambukiza mtu, na ndio kipindi tunashauri kwamba lazima ajitenge.
Aha. Kwa hiyo kipindi huyu mtu akiwa na vile vipele ndio hicho kipindi ambacho anachoweza kuambukiza, na sio kile kipindi ambacho kuna zile dalili za mwanzo.
Anaweza kipindi anaoma wala hata sababu vile vile ndio maana nasema ni kugusana kwa moja kwa moja, kwa maana uguse kile kipele au akatumia kitu chochote.
Haiwezi kuambukiza.
Yani kama ana vipele mkononi, sawa, anaweza nikashika labda kwenye meza, umeona? Kwa hiyo nikaacha wale wadudu, wewe ukaja ukashika, Ukaenda ukishashika wewe, maana yake si unahamisha wale watu, si ndio?
Mm. Mm.
Ehe, huo nao ni kugusana, lakini sio kwa moja kwa moja kwa moja. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia kila siku, umeona? Kama hapa hivi zile inanilia loki za milango, umeona?
Za milango ndio. Mm.
Yaani sehemu ambazo watu wanashikashika sana zile huwa zinashauriwa ziwe zinafutwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa mazingira yetu ukiangalia labda tushuhudia mfano watu wanaopanda daladala, si ndio?
Ndio.
Kwa mule kunakuwa na heka heka zinakuwa ni nyingi, umeona? Kwa hiyo sasa mtu kuepuka kile, asilimia kubwa ya magonjwa tunasema ni usafi.
Mm.
Ni usafi. Ndio maana utakuta mwingine anatembea na sanitizer. Kwamba umeshika sehemu na hisi sio sawa, kama kuna sehemu na access ya maji unanawa.
Mm. Mm.
Hiyo ni kuepuka kupata kwa mtu ambaye hujamuona. Kwa sababu ukisema tu epuka kukaribiana na mtu mwenye dalili, mtu mwenye dalili unaweza ukamuona na ukamkimbia. Na sasa hivi kwa sababu kuna hofu kwa mtu anaweza akamkimbia kabisa. Sasa tunasemea sehemu ambayo mtu kapita au ameshika na hayupo, wewe utajuaje? Umeona?
Kipengele kinaanzia hapo.
Ehe, hapo sasa ndo kipengele kinakuwepo hapo. Kwa hiyo ni usafi. Kwa hiyo ukiwa msafi tu basi
Mm.
Umewini.
umeweza kuwini.
Hapo kwenye mtu mwenye dalili umesema mwingine vipele vinaweza vikamtokea sehemu za siri. Haya, huyu vipele vimemtokea sehemu za siri, lakini amempa mkono mtu mwingine. Huyu alipewa mkono ana hatari kiasi gani ya kupata maambukizi?
Haya. Unajua sasa inatokeaje?
Mm.
Sasa si vipo sehemu za siri, si ndio?
Mm.
Vinauma lakini vinawasha. Umeona?
Mm.
Watu wanajikuna. Yaani ni lazima tu atajishika. Umeona? Kwa hiyo na hivyo pia inasababisha na yeye mwenyewe vienee sehemu nyingine ya mwili.
Sehemu zingine.
Sivyo mimi sehemu za siri.
Yeah.
Pamejikuna, panawasha nikajikuna, nikaja nikajishika huku.
Ah.
So nimetoa huku nimehamishia hapa.
Oh.
Mm.
Nimejikuna nikaja nikafikicha macho. Umeona, nimekuja nimehamishia macho. Wapo wengine zinaweza zikatokea hadi machoni.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa ile ndo inasababisha mpaka sehemu zingine. Ndio maana nasema pia epuka kushikana mikono na watu.
Mikono.
Mikono.
Kwa mtu ambaye ziko sehemu za siri, kwa hiyo wewe huwezi jua.
Yeah.
Mm.
Si ndio?
Yes.
Mm.
Kwa hiyo huwezi jua.
Mm.
Kwa hiyo ile kupeana mikono, mwingine sio habari za kuzima taa sasa hapo.
Mm.
Zima taa.
Wewe ndio.
Mbona kuzima taa?
Ndio. Hataki uwashe taa. Ni shughuli sana.
Kwa hapo mwe makini.
Ndio, heri.
Yeah.
Ndio.
Umetaja njia ambayo maambukizi yanaenda sana zaidi ya asilimia 86 kama
Mm.
Ya hiyo ya Kongo ni 86 ilikuwa.
niko sawa. Zaidi ya asilimia 86 ni kwa njia ya kujamiana. Njia nyingine ni zipi?
Haya,
Ndio hiyo kushikana mikono peke yake.
njia nyingine ndio hiyo ya kushikana mikono, sawa, au kukumbatiana na mtu tayari ana hizo dalili, umeona, si mmebusiana, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Lakini njia nyingine tunasema kugusa maji maji yatokanayo kwa huyo mgonjwa, aidha ni mate, jasho au matapishi. Kumbuka nimesema huwa vinaweza vikatokea mdomoni. Kwa kama akitapika na alikuwa na vidonda tayari,
Mm.
Oh yeah.
ametema mate, alikuwa na vidonda tayari, umefanya nini? Unakuwa katika hatari ya kuvipata. Lakini njia nyingine pia ni vitu vyote kama ambavyo nimesema mwanzo, vitu vyote ambavyo amevitumia, vitu vyote ambavyo amevitumia, kianzia matandiko, mashuka, nguo anazo, yani kila kitu ambacho atakigusa yule mtu
Yeah. Nguo.
Mm.
kinakuwa katika, yani hicho kinatumika kama ni njia ya kuhamishia.
Sawa. Sasa wewe bwana, eti kwa sababu umeambiwa usishikane mkono, unaona basi mimi hapa Rastaman naenda kumpa tano. Tayari umeshagusana naye ngozi au nakosea?
Habari ndio hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo moto uko pale pale.
Pale pale ukiinuka nchale.
Ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukikimbia nchale, ukilala nchale, kila kitu nchale.
Nchale.
Ndio. Hebu tuenzetu Azam kwanza.
Sasa na kwenye hiyo nchale tunakwambia hata ukikosa kisimbuzi cha Azam TV nayo pia ni nchale. Kwa sababu huu mwezi Machi na Aprili jamani, mambo yapo moto.
Ndio.
Azam TV tunakwambia kiwashe, tukianza na wale mashabiki wa soka na wale wapenzi wa tamthilia na kila mpenda burudani.
Mm.
Mwezi huu ni wenu kabisa, usikubali kubaki nyuma, lipia mapema Azam TV na ufurahie kila sekunde ya msisimko. Kesho ndio Machi 25, Morocco na Tanzania, Africa Qualifiers.
Ndio. Mm.
Taifa Stars inapambana kutoa tiketi ya AFCON.
Mm. Mm.
Jamani, Wote tuelekezeni huko, nguvu dua kwa wingi, sala kwa wingi. Tarehe mosi na tarehe 2 Aprili 2025 CAF Games, huku moto ni utawaka, asikwambie mtu. Yaani kama ukija na maji, hebu angalia wewe, njoo na gesi tu ya kuzimia moto. Na Aprili 21 hadi Aprili 27 ni Muungano Cup, kombe la fahari litawakutanisha miamba wa ukanda huu.
Fire extinguisher. Ndio.
Sasa katika upande wa burudani ya tamthilia ya bomba kila siku, tunaanzia pale Azam 2 saa 1 usiku ni Animal, mapenzi na fitna, nani ataibuka mshindi. Katika upande wa tamthilia pale sinema zetu Kombolela na Mzani wa Mapenzi, Ijumaa hadi Jumapili ndani ya sinema zetu, mapenzi na drama kwa wingi. Tufani na tamthilia ya Kiki Jumatatu hadi Alhamis ndani ya sinema zetu, ushindani wa mapenzi na njama kali. Haya, sasa tuende kwa mkali wao The Great Seljuk saa 4 usiku ndani ya Azam 2. Hapa ni historia, vita na usaliti wa kifalme. Kama namuona Erken. Sasa The Good Doctor ndani ya Azam 1, daktari hatari akifanya makubwa kwenye taaluma ya tiba. Bila kuisahau Heartless, tamthilia mpya telenovela ndani ya Azam 1 kuanzia saa 3 usiku. Jiandae sasa kwa msimu wa moto wa burudani. Lipia kifurushi chako cha Azam TV leo na uhakikishe hukosi hata sekunde moja ya msisimko huu. Azam TV.
Kiwashe. Je, ulipoangalia as if kama wewe.
Pilika pilika.
Oya, tayari bwana, tuko hapa lisaa la pili na tuko na daktari. Yeye anaitwa Hasitu Chakachaka, yeye ni daktari wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala, na tunazungumzia bwana mtindo sahihi wa kujihadhari na maambukizi ya Mpox. Ndio, kama utakuwa na swali lolote lile basi utauliza kupitia 0683802966 na pale YouTube tuko tunatumia East Africa Radio. Nenda tu pale alafu dondosha comment yako na mambo yanakuwa poa kabisa. Tukirudi hapa tunaendelea, lakini pia tutasoma na ujumbe wako na hata simu ambao utakaopiga, daktari yuko hapa atakujibu. Ndio.
Umeisikia Selcom Pesa, application ya kisasa iliyorahisisha maradufu huduma za malipo ya kifedha zaidi ya 60% ya unafuu kuliko makato ya benki na mitandao ya simu. Unatuma pesa na kupokea kutoka benki zote na mitandao kwa makato madogo kuliko.